Hizi ni fedha kiasi cha shilingi milioni 49 za Kitanzania, ambapo watuhumiwa walijipatia fedha hizi kwa njia ya udanganyifu kwa kumtapeli mwananchi mmoja Kilimanjaro, wilaya ya Moshi.
Akizungumza mbele ya waandishi wa habari mjini Babati, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara anasema jeshi la polisi limejipanga kuvunja mtandao wa watu kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Anasema matukio haya yamekuwa yakijirudia na kusababisha madhara makubwa kwa wananchi.
Tumewakamata mjini Babati, kwenye mji wa Babati. Eneo bado tunalihifadhi kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa ajili ya upelelezi zaidi, lakini ni kwenye mji wa Babati, Babati mjini. Upelelezi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani ili hatua stahiki nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Kisha hapa kamanda akatoa wito kwa wananchi.
Nitoe wito kwa wananchi hususani wa mkoa wa Manyara, kwa sababu matukio hayo katika mkoa wa Manyara bado yanaendelea kutokea, kwamba wawe makini, wachukue tahadhari ya hali ya juu, kwa sababu huu mtandao ni mtandao mkubwa, na jeshi la polisi mkoa wa Manyara tutakuwa wakali sana,
Katika hatua hiyo hapa kamanda Katabazi akatoa maelekezo.
hatutakuwa na mwari, na niwahakikishie wananchi kwamba yeyote ambaye ametapeliwa asisite kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi. Na kwa upande wa jeshi la polisi tumeshajipanga vizuri, na huo mtandao tutahakikisha kwamba tunaovunja mtandao wa utapeli, wasichezee biashara hii, kwa maana na sisi tumeshabaini njia ambazo wanazitumia.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.